Hello, Bwana Ali.
Yes sir.
Vipi hali yako?
Salama salama, kwema.
Kwema. Sasa Presenter Kai huyu.
Mm. Asante.
Nimekupigia kuhusiana na hii video, umeonekana ukizungumza sana pale Bungoma ukiwa na kama umekasirika vile, na ni kuhusiana na Rose Muhando kutofika kwenye ule mkutano, na ile video imekuwa na reactions nyingi sana, na Wakenya wametamani kufahamu hivi ukweli uko wapi, kwa sababu nimezungumza pia na Rose Muhando, ametueleza upande wake.
Ukweli uko kwa hiyo video. So ulisikiza video?
Video nimeiangalia.
Ukaitazama, ukaipata.
Yes.
Kando na Rose, kuongea na Rose, nani mwingine mwongee naye?
Nimeongea na Bwana Victor kutoka Eldoret, maeneo ya Soi,
Akakwambiaje?
na ameniambia kwamba walikuwa wameelewana na Rose Muhando ya kwamba afike kwenye ule mkutano wao, na alikosa kufika, na pia japokuwa alikosa kufika, lakini upande wao anasema alikuwa washampatia 100,000, na ile 100,000 basi Rose akairudisha siku ya Ijumaa asubuhi.
Siku ya Ijumaa asubuhi.
Ndio.
Mkutano wao walikuwa wamepanga tarehe ngapi? Walipanga na Rose tarehe ngapi mkutano wao?
Kulingana venye ameniambia kuanzia mwezi wa 10.
Kuanzia mwezi wa 10. Alikuambia M-Pesa statement?
Ameniambia zilitumwa mara mbili.
Ilitumwa mwezi wa M-Pesa statement ilitumwa Rose Muhando alijiengage na huyo pastor mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Haya. Sisi mimi nilimpigia Rose Muhando mwezi wa 11.
Ndio.
Tarehe 1 ndo nilimpigia Rose Muhando. Mwezi wa 11 na nikampatia namba ya huyo mchungaji ambaye alikuwa amenipea. Na pia wacha nikwambie.
Ndio.
Before nipeane namba ya Rose Muhando, nilikuwa nimeshampatia pastor namba za wachunga waimbaji wengine. Na nilikuwa nimempea namba za waimbaji wa Kenya pia. Lakini mchungaji mwenyewe ndiye alichagua Rose Muhando.
Yes.
Kwa sababu favor ilimwangukia yeye. So nilipopeana namba, wakaelewana, nikamwambia nyinyi elewaneni na mchungaji, wakaelewana na mchungaji.
Ndio.
Pesa ilitumwa tarehe 6 mwezi wa 11. Haya, ile pesa ingine ya kwa ule mtumishi anasema alituma tarehe 3 mwezi wa 10. Swali langu liko hapa.
Ndio.
Kwa nini Rose ajiengage kwa mkutano wetu na ile hali alikuwa na mkutano mwingine? Hiyo ndo swali ambalo namuuliza. Swali la pili.
Ndio.
Kwa nini Rose akubali pastor aende hizi gharama zote, afanye matangazo, atengeneze posta, atengeneze kila kitu, na ile hali alikuwa na mkutano mwingine? Je, swali langu ndio hili. Angemanage aje kufanya hizi mikutano zote mbili? Mkutano wa Soi yenye ilipangwa, ilianza kupangwa tarehe 3 mwezi wa 10. Na huu mkutano ambao unapangwa tarehe 6 mwezi wa 11. Jambo lilikuwa rahisi. Wakati nilimpigia simu angeniambia hivi, Ali, kwa kweli asante kwa kunitafuta, but ambia mchungaji ya kwamba nimeshikika kwingine. Nimeshikika kwingine, sitaweza kukuja. Ningepiga pasta kwa sababu pasta already bado wa Kenya tulikuwa na waimbaji. Waimbaji walikuwepo. Hivyo ndio angesema na mambo hata hii story ingefika mahali penye imefika. Hilo tu ndio hiyo tu ndio wazo langu. Hiyo ndio, hata si wazo langu, huo ndio ukweli wangu.
Ya kwamba ingefuata hiyo njia.
Ingefuata huo mkondo. Na tungeingia pahali penye imefika hapa. Alifanya double booking. Haya, kule kwingine umesema alilipwa 100,000. Huku kwetu alilipwa deposit ya 50,000.
Sasa ndugu yangu, angejigawanyaje? Na kumbuka hiyo mikutano yote miwili Rose hakuhudhuria. Hakuhudhuria ya Wasoi na hakuhudhuria huu wetu. Alienda mkutano mwingine tofauti na ile mkutano yenye alikuwa mikutano zenye alikuwa amejicommit ndani. So ni hayo tu ndugu yangu.
Nilikuwa napitia baadhi ya comment na kuna wengine walikuwa wana mawazo ya kwamba basi ndugu yetu Ali na ile venye unyote mko kwenye huduma, labda mungeitana kwenye siri, mkakaa chini, mkashauriana, pia mkasameheana in private labda. Wanajiuliza kwa nini ilifikia pale ya kwamba mpaka itangazwe kwenye madhabahu labda.
Ilifikia pale kwa sababu wakati siku ya mwisho, ukiangalia mkutano ilikuwa hiyo ndio siku ya mwisho.
Okay.
Watu walianza mafans, Rose ana mafans Kenya nzima, chungu nzima. Mafans wenye walikuwa pale wengi walikuwa Rose Muhando. Wakati kwa sababu nilikuwa kama nilikuwa nimefanya kuwa worshiper na pia nilikuwa nimefanya kuwa MC. Ukiangalia kwa hiyo klipu vizuri, hiyo video, nilipumua sana. Nilikuwa naongea napumua. Kwa sababu already mafans walikuwa wameanza kutupa chupa kwa madhabahu. Yaani already havoc imeshaanza, wameshaanza kupiga makelele, wanasema tumetumia picha ya Rose Muhando ili kujinufaisha sisi wenyewe. Hapo ndo niliona ai, sasa sina la kufanya, mimi ndo nimekuwa mediator, mimi ndo nimefanya kila kitu, mimi ndo nimejaribu. So nikasema wacha tu niongee kile ambacho nilijiweka ndani ili ukweli udhihirike.
Na pia alikuwa nimezungumza naye kwenye kupitia tu njia ya simu, na akawa anasema ulikuwa pia ukimtishia pale, licha kwamba amekuambia kwamba yeye hajihisi vizuri. Maneno kama yale.
Mimi wakati ambao niliona hizi posta zingine, nilimpigia Rose Muhando simu. Nikamuuliza Rose, dadangu, bado unakuja mkutano? Akasema ndio nakuja mkutano. Nikamwambia lakini nimeona mikutano zingine. Nimeona mkutano wa Soi na nimeona mkutano wa wapi? Mkutano wa Mariakani. Unanisikia? Nikamuuliza utajigawanya aje kwa hizi mikutano zote? Kwa sababu naona tarehe ni moja, location ni tofauti tofauti. Na kutoka Bungoma kukuja Soi ni mbali. Kutoka Soi kukuja kwenda Mariakani, Mariakani iko coast. Je, utajigawanyaje hizi mikutano zote? Akaniambia Ali, mimi sina shaka hizo mikutano zingine zote wale watu waliomba picha yangu kufanya tu matangazo. Unanisikia? Akaniambia Ali, usiwe na shaka. Kuna kitu alisema, kuwa na amani, kuwa na amani ndani ya moyo wako ya kwamba nakuja. Nikamwambia kumbuka, mimi ndio nimekuwa mediator in between you. Kwa sababu wakati tunafanya mkutano wa Bungoma, watu vile wataanza kuleta riot. Nitaoneka kwanza mchungaji atanionaje? Ataona ni kama mimi nimechangia mimi na wewe kufanya nini? Kumtapeli pesa. Ama tumechangia mimi na wewe ili aende hizi gharama zote, pasta aharibiwe jina na mtapeli. Na hizo fununu zilikuwa zimeshaanza kuongelelewa pale ndani. Unanisikia? So nikamwambia, akaniambia wewe kuwa na amani ndani ya moyo wako, mimi nakuja. Hapo hapo ndo nilianza kuwapigia hao, kwa sababu nilianza kuhisi kuna kitu ambayo haiendi sawa. Nikaanza kupiga picha, kupiga simu one by one kwa wale wachungaji ambao walikuwa wamewaalika Rose kwa hizo mikutano zingine. Kule kwa hizo mikutano zingine Rose pia akawa anasema ule pastor akawa anasema ya kwamba pia sisi tumeona mkutano wenu. But Rose amesema ya kwamba tumeomba picha kufanyia matangazo. Kwenda kwa hii ingine tena wanasema Pia sisi tumeona na picha yenu. Rose ameomba picha kufanya matangazo. Sasa kusema kweli, kama ni wewe, watu ungefanya nini? Ungefanya nini ndugu yangu?
Na vile hali imefikia kwenye imefika sasa hivi, labda kuna yani mkutane tu pamoja ili kutatua hii hali.
Kai, Rose ni mtumishi wa Mungu ambaye alianza kuimba mbele yangu. Nimempata kwenye huduma. Ni wale ambao watumishi ambao nimeishi nikiwaona. Actually mimi sijawahi hudumu na Rose kwa madhabahu moja. Sijawahi kuwa na chuki na Rose. Hatujawahi kukosana na Rose. Hatujawahi kutana na yeye. Hii ndio ilikuwa mkutano wangu wa kwanza kukutana na yeye. Unanisikia? Mimi sina shida yoyote na Rose Muhando. Sina shida. Kile mimi ningeomba tu kama ni yes ikuwe yes. Kama ni no ikuwe no. Kwa sababu wachungaji wanaenda gharama, ndugu zangu. So mimi hata ujumbe kama inaweza mfikia, mimi sina ubaya wowote na yeye. Na sifanyi hii kitu, siongei hili jambo ili nijinufaishe. Mimi pia si ati mimi ni mtakatifu sana. Mimi pia nina mapungufu yangu kama mwanadamu. Unanisikia?
Ndio.
Mimi kama Ali nina mapungufu yangu. Mimi ni mwanadamu, mimi sio malaika. Hiyo tu ndio kitu ambayo naweza sema.
Sasa nimeshukuru sana kwa huu muda wako. Na tumalizie tu, labda una ujumbe gani kwa mashabiki zako ambao pia wameona ile video ukizungumza pale, kwa sababu pia kuna wengine walikuwa na ile mawazo ya kusema basi si Ali angalau angeacha tu mchungaji azungumze kwa niaba yake. Kwa nini yeye labda alichukua jukumu lile la kuzungumza pale mbele?
Nilichukua jukumu hili kwa sababu narudia tena kwa hili. Fununu already pastor alikuwa ameanza kusema kwamba mimi nimechangia na Rose yeye aandae mkutano wa gharama hizo zote and then asionekane. Hilo ndo lilifanya nikahisi nitachukuliwaje kwenye jamii, nitaonekanaje kwenye jamii. Wachana na mchungaji, mimi Ali, ili jambo litakalo litafika kule litaonekana Ali alichangia kufanya nini? Kuharibu mkutano. Walikula pesa na Rose.
Nimeshukuru sana kwa huu muda mzuri ambao umetupatia kutueleza yaliyojiri.
Mimi nashukuru. Na mimi sina kitu ambayo naenda kurudia. Sina kinyongo ndani, sina kinyongo na Rose. Na sina hukumu ndani ya moyo wangu. Kila ambacho niliongea ni ukweli na ni ukweli mtupu. Wewe mwenyewe umeniambia umepiga simu kule kwingine.
Ndio.
Umepata kile ambacho kilikuwa kimepangwa. Haya, hiyo mikutano yote ingegawanyikaje? Ati asante, asante kwa kunipigia simu. Nashukuru sana.
Nimeshukuru sana pia hata kwa kushika simu na kutuelezea hiyo, na siku njema.
Asante.